Hawa jamaa ungewaambia warudi. Brian, naweza rudi nyuma kidogo na hawa jamaa tupate sote. Mmetublock kabisa.
Hapo ngori, songa mbele.
Eh? Itabidi tusonge kule. Twende. Karim, njoo njoo.
Naam, mtazamaji, ni gwaride ambalo limeandaliwa kwa ajili ya heshima yake Rais William Ruto kumkaribisha katika eneo lile la Mtongwe ambapo tunatarajia muda wote kutoka sasa atakuwa anaingia mgeni wake ambaye ni Mfalme Charles wa Tatu pamoja na mkewe Malkia Camilla katika eneo hili la jeshi ama kambi ya jeshi ya wanamaji katika eneo la Mtongwe, kaunti ya Mombasa. Doria hiyo ambayo imewekwa imara kabisa kwa ajili ya usalama, kuonyesha wazi kwamba wanajeshi hawa wanamaji hawakuja hapa kucheza lele mama, lakini wako hapa kwa ajili ya kuweka ulinzi kwa watu wawili, viongozi mashuhuri katika upembe na rubaa za kimataifa. Nazungumzia Mfalme Charles wa Tatu pamoja na Rais William Ruto katika eneo hili ambalo litakuwa ni la muhimu sana kumwona ni kitu gani kitazungumziwa. Huyo ni Rais William Ruto akiwa na mkewe mama taifa Rachel Ruto, wakiwa wanaandaliwa labda na kuelezwa itifaki itakwenda namna gani, iwapo kutakuwa kuna kukagua gwaride watafanya namna gani, ikiwa ni katika matembezi watatembea wapi na wapi na kuangalia nini katika eneo hili ambalo ni limetajwa kuwa la muhimu sana kutoka enzi za ukoloni, ambapo kambi hii pamoja na kambi zingine za kijeshi nchini Kenya awali zilikuwa zikitawaliwa na kusimamiwa na mkoloni kabla ya kuregesha usukani kwa maamiri jeshi wakuu hapa nchini Kenya, akiwemo hayati mwenda zake Mzee Jomo Kenyatta ambaye ni mwanzilishi wa taifa hili, hadi kuja kwa rais wa pili Daniel Toroitich arap Moi, Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta, hadi wakati huu wa Rais William Ruto. Boti ambayo inaingia hapo tunatarajia kwamba ni ya Mfalme Charles wa pili pamoja na Malkia Camilla kutoka kilindi cha bahari na kuingia katika ufukwe, ukipenda ufuo wa bahari hii Hindi, katika eneo hili la Mtongwe ambapo ni karibu tu na eneo la kuegesha na kupakia na kupakua mizigo katika bandari hii kubwa zaidi ya ukanda huu wa Afrika Mashariki. Tunatarajia pale ulinzi katika maeneo mbalimbali ya boti hili, milango yote wakiwa wanajeshi na maafisa wa ulinzi wameweka doria. Ndivyo anavyopokelewa Mfalme Charles wa Tatu wa Uingereza katika siku yake ya kwanza ya kaunti ya Mombasa na ukanda wa Pwani kwenye ziara yake ya siku 4, ambapo tunatarajia hile watakuwa ni mwenye kukagua hali ya ulinzi na jinsi jeshi hili la wanamaji lilivyo kabla kuelekea maeneo mengine. Na mtazamaji, ni boti hili ambalo linaingia kwa njia ya utaratibu kabisa katika ufukwe huu wa bahari Hindi, eneo la Mtongwe, ambapo Rais William Ruto atakuwa ni mwenye kumpokea Malkia Charles. Lakini kwa sababu nyumba hujengwa na watu wawili, nyumba si ya mtu mmoja, mke ama mume, rais hangefika peke yake, amefika na mama taifa Bi Rachel Ruto, na vile vile mfalme hangefika peke yake, amefika na Malkia Camilla, ambao wote watakuwa wanapokelewa pale, huyu labda apokee huyu na huyu ampokee yule, katika ishara hii kuonyesha kwamba wamepokelewa vilivyo kwa heshima na taadhima kuu. Itifaki tunaitarajia kwamba itafuatwa mahali hapa ambapo rais ndiye atakuwa anaongoza katika mapokezi haya. Tena labda tutakuwa tunaangalia uongozi mbalimbali labda wa kaunti hii ya Mombasa kuweza kushughulikia mapokezi haya, ijapo hatuna uhakika iwapo ataruhusiwa kuzungumza, pengine gavana Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir, lakini zaidi ni kwamba watakuwa ni wenye kutazama na kumpokea haswa katika maeneo haya ambayo yote atakuwa anatembea. Tunatarajia kwamba ulinzi utakuwa umewekwa kwa hali ya juu zaidi. Namuona pale waziri pia vile vile wa ulinzi na mipaka yetu Aden Duale pembeni pale akiwa miongoni mwa wale ambao wameandamana na Rais William Ruto ili kuonyesha kwamba kila kitu kiko sawa haswa katika masuala ya ulinzi. Kumbuka kwamba matembezi ya Kiongozi wa haiba ya juu kama Mfalme Charles wa Uingereza ni matembezi na ziara ambayo inatazama kwa jicho pana haswa la kidiplomasia na katika rubaa za kimataifa. Ulinzi uliwekwa namna gani alipotembea Kenya, maeneo aliyotembea yalikuwa nadhifu kiasi gani, mpangilio na itifaki ilikuwaje? Kwa hivyo ni masuala ambayo yatakuwa yanazingatiwa kwamba kusiwe na chochote cha kujikwaa dole wala ulimi wala kono katika kumpokea Mfalme Charles. Naam, mtazamaji, boti lile limefika ukingoni. Ni boti ambalo ni boti aina dogo, muundo wa meli, lakini udogo wake ambao linatumia moto, kipenda motaboti, ambao lilifika mahali hapa, na ni boti ambalo bila shaka ni la ulinzi, ambapo litakuwa linasimamiwa na kuongozwa pale na usimamizi wa wanajeshi wetu wa Kenya, na bila shaka kwa ushirikiano na kikosi cha ulinzi cha Uingereza, ambapo muda wote kutoka sasa atakuwa mfalme katika umri wake wa miaka 74, atakuwa ni mwenye kudondoka taratibu. Ukiona magwanda yale ya walinzi wake ni ya utaratibu, mila na desturi za Uingereza ambao wanashuka pale kuweza kumuongoza kushuka kwake. Naam, bila shaka anasaidiwa pale pamoja na Malkia Camilla nyuma yake, wanamsalimia pale Rais William Ruto. Hebu tusikize picha hizi, labda tutasikia mawili matatu wanaonong'onezana ni yapi katika mapokezi haya.
Beba beba levi.
Turudi pale mahali kwetu. Turudi. Anataka uongee. Tukupate. Tutapata. Kama nimeweka pabaya. Nimeweka pabaya. Sasa niweke vizuri. Kanga umeingia ndani.
Usiingie ndani. Usiingie ndani. Nakusikia.